Upinde na mshale. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Na wa mwisho ni Brigedia Jenerali Wilfred Mwakalambile Kabunda mstaafu, mwakilishi wa mashujaa waliopigana vita ya Kagera. Inaombwa aweke shoka.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ufuatao ni wasifu wa P1866 Brigadier General Wilfred Paul Mwakalambile Kabunda mstaafu. Alizaliwa tarehe 20 Juni 1952 katika kijiji cha Kiwira wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya. Alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Kiwira mkoa wa Mbeya na kuendelea masomo Extended School katika shule ya Igale mkoani Mbeya mjini na Middle School katika shule ya Mtakatifu Joseph Igale iliyopo Mbeya mjini. Aliendelea na masomo ya sekondari SETA nchini Uganda na alijiendeleza zaidi na kutunukiwa Diploma in International Strategic Studies katika Chuo cha Taifa cha Ulinzi nchini China, na mwaka 2015 alitunukiwa Bachelor of Arts in Theology katika chuo cha Global University Springfield nchini Marekani. Brigadier General Wilfred Paul Mwakalambile Kabunda mstaafu alijiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tarehe 27 Juni 1972. Alihitimu kozi ya afisa kadeti nchini Tanzania Party Cadre Military School PCMS na kutunukiwa kamisheni tarehe 20 Januari 1974. Katika utumishi wake jeshini, Brigadier General Wilfred Paul Mwakalambile Kabunda mstaafu alihudhuria kozi mbalimbali ifuatayo: Afisa mwanafunzi Tanzania mwaka 1974, Special Force Commando nchini Iraq mwaka 1975, Guerrilla Warfare nchini Msumbiji mwaka 1976, Kamanda Kompania Tanzania mwaka 1971, Special Force Commando North Korea mwaka 1982, High Commander Defense Studies Tanzania mwaka 2000, National Defense University nchini China mwaka 2002, High Commander Defense Studies Instructor Tanzania mwaka 2004, Executive Course in Managing Multinational Peace Mission nchini Afrika ya Kusini mwaka 2004, Senior Mission Leaders nchini Sweden mwaka 2006 na Senior Leadership Training Dakar, Senegal mwaka 2009. Katika utumishi wake jeshini, Brigadier General Wilfred Paul Mwakalambile Kabunda mstaafu alipandishwa vyeo mbalimbali hadi kufikia cheo cha Brigadier General ambacho alistaafu nacho. Kabla ya vita mwaka 1978, Brigadier General Wilfred Paul Mwakalambile mstaafu alikuwa kamanda kompania ya Special Force iliyokuwa visiwani Zanzibar. Baada ya vita kutangaza, alitoka Zanzibar na kwenda mstari wa mbele akiongoza kikosi cha Special Force wakitekeleza majukumu yao chini ya Brigadier General Tumainieli Kiwelo aliyekuwa kamanda brigedi. Kabla ya kuchukuliwa Zanzibar, Idi Amin alivunja daraja la mto Kagera na kukata mawasiliano. Jenerali Kiwelo alitoa maagizo ya commandos kuvuka mto Kagera kufanya reki, kutambua nguvu ya adui na maeneo aliyokalia Idi Amin Dada. Walipofika kikosi cha uhandisi na medani kilikuwa bado hakijafika, hivyo iliwalazimu kutumia mitumbwi ya raia ambao walikuwa wakiwavusha kwenda kutekeleza majukumu yao.
Wakati wakiwavusha alibaki mmoja akibaki na mvushaji ili asije akawasaliti. Walipopata taarifa za kutosha, yakatolewa maagizo kwa vikosi vya mizinga kupiga maeneo ya adui wakishirikiana na commandos mpaka pale adui alipoondoka eneo lote alilokuwa ameliteka. Hapo ndipo wahandisi wa medani walijenga daraja. Wakati vita inaendelea, walikuwa chini ya makao makuu ya divisheni kuweza kufanya operesheni ambazo askari wa kawaida hawawezi kuzifanya, kwani walikuwa wanaenda mpaka kwenye ngome za adui. Pia waliweza kugawa special force kwenda katika brigedi zingine kwenda kutekeleza majukumu ya special force. Waliendelea mpaka pale walipoiteka Entebbe na Kampala, wakaweka makao yao makuu katika jiji la Kampala. Mbali na operation Chakaza nchini Uganda, Brigadier General Wilfred Paul Mwakalambile Kabunda mstaafu alishiriki operation nyingine mbalimbali ikiwemo operation Safisha nchini Msumbiji na Zimbabwe. Katika utumishi wake jeshini, Brigadier General Wilfred Paul Mwakalambile Kabunda mstaafu, mbali na kuongoza Special Force Company iliyokuwa chini ya 8 Battalion wakati wa vita, pia alishika madaraka mbalimbali ifuatavyo: Kamanda Platoon 8 Battalion kuanzia mwaka 1974 hadi mwaka 1975 Mbeya. Kamanda Kompania 92 kikosi cha jeshi kuanzia mwaka 1975 hadi mwaka 1981. Kamanda kikosi 92 kikosi cha jeshi kuanzia mwaka 1982 hadi mwaka 1990. Mkufunzi chuo cha ualimu Kigurunyembe kuanzia mwaka 1990 hadi mwaka 1997. Mshauri wa jeshi la akiba mkoa wa Morogoro kuanzia mwaka 1997 hadi mwaka 2002. Mkufunzi High Commander Defense Stars kuanzia mwaka 2002 hadi mwaka 2005. Kamanda Brigedi 401 kundi la vikosi kuanzia mwaka 2005 hadi mwaka 2008. Kamanda Brigedi 302 kundi la vikosi kuanzia mwaka 2008, madaraka aliyokaa nayo hadi alipostaafu utumishi jeshini kwa heshima tarehe 30 Juni 2011, akiwa amelitumikia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa muda wa miaka 39 na siku 4. Kwa kutambua na kuthamini mchango wake katika kulitumikia jeshi na kulinda taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Amiri Jeshi Mkuu alimtunuku nishani zifuatazo: nishani ya vita, nishani ya Kagera, nishani ya miaka 20 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, nishani ya utumishi mrefu, Operation Safisha nchini Msumbiji, nishani ya Msumbiji, nishani ya Zimbabwe, nishani ya utumishi uliotukuka Tanzania na nishani ya miaka 20 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, huo ndio wasifu wa Brigadier General Wilfred Paul Mwakalambile Kabunda mstaafu, ambaye ndiye mwakilishi wa mashujaa waliopigana vita ya Kagera. Asante.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, baada ya wasifu wa mwakilishi wa mashujaa wa maadhimisho haya kwa leo pamoja na wengine, inaomba utambue pia kuwepo kwa miongoni mwa maafisa jenerali, maafisa wakuu na askari wastaafu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambao katika kipindi cha utumishi wao jeshini walishiriki katika vita na operesheni mbalimbali za ndani na nje ya nchi ambazo zimeletea sifa na heshima kubwa nchi yetu kimataifa, na leo hii wamealikwa kuhudhuria maadhimisho haya ya kumbukumbu ya siku hii ya mashujaa. Mheshimiwa Rais, inaombwa uwatambue ifuatavyo. Pamoja nasi tunaye Meja Jenerali Nicolaus Fulkomiti mstaafu ambaye alishiriki Operation Safisha iliyofanyika mwaka 1987 nchini Msumbiji katika kuhakikisha amani inapatikana baina ya majeshi ya serikali na Renamo. Pamoja nasi pia Mheshimiwa Rais tunaye Brigedia Jenerali William Stephen Likangaga mstaafu aliyeshiriki katika operation ya ulinzi wa amani nchini Lebanon mwaka 2006, yani United Nations Interim Force in Lebanon, na baadaye mwaka 2010 ulinzi wa amani Darfur nchini Sudani. Pamoja nasi pia Mheshimiwa Rais tunaye Kanali Shaban Ilango Lisu mstaafu aliyeshiriki Operation Komoro mwaka 2008, operation ambayo ilimtoa Kanali Mohamed Bakari aliyekalia kisiwa cha Anjuani isivyo halali.
Pamoja nasi Mheshimiwa Rais tunaye pia afisa mteule daraja la kwanza Faustin Pilula Madasha mstaafu ambaye alishiriki vita ya Kagera mwaka 1978 na mwaka 1979. Alishiriki pia Operation Safisha mwaka 1986 na mwaka 1988 pamoja na ulinzi wa amani nchini Liberia mwaka 1992 hadi mwaka 95. Pamoja nasi Mheshimiwa Rais pia tunaye afisa mteule daraja la pili Charles Mganga Madata mstaafu ambaye alishiriki ulinzi wa amani nchini Lebanon mwaka 2010. Mheshimiwa Rais, pia tunaye afisa mteule daraja la pili Rafael William Ndameze mstaafu ambaye alishiriki ulinzi wa amani nchini Liberia mwaka 1992 na Lebanon mwaka 2012. Na wa mwisho Mheshimiwa Rais ni PW 0117. Huyu ni Brigadier Jenerali Mary Bayuhiki mstaafu aliyeshiriki vita ya Kagera. Na kwa kibali chako Mheshimiwa Rais, inaombwa nisome wasifu wake. PW 0117 Mary Bayuhiki mstaafu alizaliwa tarehe 30 Disemba mwaka 1959 katika kijiji cha Mtipa mkoani Singida. Alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mtipa mkoani Singida kuanzia mwaka 1967 hadi mwaka 1973. Alijiendeleza na elimu ya sekondari katika shule ya Jeshi Lugalo sekondari iliyoko Dar es Salaam. Brigadia Jenerali mstaafu Mary Bayuhiki alijiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tarehe 20 Julai mwaka 1974. Alihitimu kozi ya afisa mwanafunzi hapa nchini na kutunukiwa kamisheni tarehe 17 Machi mwaka 1990. Katika utumishi wake jeshini, Brigadia Jenerali Mary Bayuhiki mstaafu alihudhuria kozi mbalimbali ifuatavyo: Afisa mwanafunzi Tanzania mwaka 1989, Kamanda Platuni Tanzania mwaka 1995, Kamanda Kombania Tanzania mwaka 2000, Junior Command and Staff Course mwaka 2004, Ukamanda na Unadhimu Zambia mwaka 2005, High Commanders Defense Studies Tanzania mwaka 2011. Katika utumishi wake jeshini, Brigadia Jenerali Mary Bayuhiki mstaafu alipandishwa vyeo mbalimbali hadi kufikia Brigadia Jenerali, cheo alichostaafu nacho. Kabla ya vita, Brigadia Jenerali Mary Bayuhiki mstaafu alikuwa askari mwenye cheo cha koplo akifanya kazi za mawasiliano 191 Regiment na baadaye alihamishiwa 201 kundi la vikosi mkoani Arusha. Akiwa huko aliteuliwa kushiriki zoezi la brigade akiwa mwanamke pekee kwenye zoezi hilo. Baada ya vita kutangazwa rasmi tarehe 2 Novemba mwaka 1978 na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa mkoani Songea, wakati huo baadhi ya maafisa na askari waliokuwa wakishiriki zoezi hilo walichukuliwa na kupelekwa Mwanza na baadaye kujiunga na vita, akiwemo yeye Brigadia Jenerali Mary Bayuhiki mstaafu akiwa koplo wakati huo. Kutokana na mazingira magumu ya vita ililazimu kurudishwa nchini, lakini baada ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kuteka mji wa Entebbe na jiji la Kampala, Brigadia Jenerali Mary Bayuhiki mstaafu alirudishwa tena vitani na kupelekwa kwenda kufanya kazi Ikulu ya Entebbe kama opereta wa mawasiliano, switchboard operator wa Ikulu hadi mwaka 1980. Uganda ikiwa chini ya uongozi wa Rais Geoffrey Binaisa. Alirejea nchini tarehe 25 Julai mwaka 1979 akiwa miongoni mwa mashujaa na kupokelewa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere maeneo ya Bunazi kwa shamra shamra, na baadaye Brigadia Jenerali Mary Bayuhiki mstaafu akarudishwa nchini Uganda kwenda kuendelea na majukumu yake Ikulu ya Entebbe. Katika utumishi wake jeshini, Brigadia Jenerali Mary Bayuhiki mstaafu alishika madaraka mbalimbali ifuatavyo: afisa mnadhimu wa masuala ya fedha makao makuu ya Navy mwaka 1990. Amekuwa afisa malipo 310 kikosi cha jeshi mwaka 1990 hadi mwaka 91. Amekuwa afisa malipo 312 kikosi cha jeshi mwaka 1991 hadi mwaka 2004. Amekuwa afisa mnadhimu masuala ya fedha 312 KJ 2004 mpaka 2006. Amekuwa afisa mnadhimu kurugenzi ya mipango makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa mwaka 2006 hadi 2007. Amekuwa pia afisa mnadhimu kurugenzi ya ukaguzi wa jumla makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa mwaka 2007 hadi mwaka 2009.
Amekuwa mwangalizi wa ulinzi wa amani Sudani Kusini mwaka 2008 hadi mwaka 2009. Akiwa mwangalizi wa amani nchini South Sudan aliteuliwa kuwa CIMIC Officer UNMISS. Amekuwa mkurugenzi wa ukaguzi wa jumla makao makuu ya JKT 2009 hadi mwaka 2012. Amekuwa pia mjumbe wa kamati ya ukaguzi ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa mwaka 2009 hadi mwaka 2014. Amekuwa mwenyekiti wa kikundi cha wanawake ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa Kiwani mwaka 2010 hadi mwaka 2015. Amekuwa kaimu kamanda kikosi 831 kikosi cha jeshi Mkulani JKT mwaka 2014 hadi mwaka 2012 hadi mwaka 2014. Amekuwa kamanda kikosi 831 KJ Mgulani JKT mwaka 2014 hadi mwaka 2015. Amekuwa mkurugenzi wa ustawi wa jamii makao makuu ya jeshi mwaka 2015 hadi mwaka 2017. Amekuwa National Focal Point kuwakilisha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa masuala ya kijamii kwa wanajeshi wanaoshiriki ulinzi wa amani chini ya Umoja wa Mataifa. Amekuwa mwambata jeshi nchini Burundi mwaka 2017 hadi alipostaafu jeshi kwa heshima tarehe 15 Disemba 2019 akiwa amelitumikia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa muda wa miaka 45, miezi 4 na siku 26. Alistaafu jeshi kwa heshima tarehe 30 Juni 2011 akiwa amelitumikia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, na huo ndio wasifu wa Brigedia Jenerali Mary Bayo Hiki.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tukio linalofuata sasa ni dua pamoja na sala